Asha Omar, mimi ndio Assistant County Commissioner wa Kimalie Malatani Division, na leo tuko hapa, we have a crackdown ya PSV, na this is, tuko hapa na it's a multi-agency team. Tuko hapa, we have county government and national government working together to ensure wananchi wetu wamefuata zile sheria ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kuhusu ugonjwa wa corona. Na so far tumeanza operation yetu mapema sana, inaendelea vizuri na challenges ziko kadhaa. Tunapata kuna baadhi ya madereva thermogun zao zimeharibika, hazifanyi kazi, na vile vile tumepata pia kuna matatu especially zinabeba watu kupita kiasi. Hiyo pia tumenotice sana, na vile vile pia tumeona baadhi ya matatu hazina ile certificate. Kwa hivyo ni hatua ambayo tumechukua, tumewapatia NTC, tumewabook, wanaenda kotini. Kama mjuavyo saizi koti zimejaa, hatuwezi shika madereva kupeleka kule, lakini kitu ambacho ningependa kuwaomba madereva na wananchi haswa wazingatie sheria ambazo Wizara yetu ya Afya imeweka kulingana na huu ugonjwa, kupinga huu ugonjwa. Kila mmoja awajibike. It's a personal responsibility. Sasa wewe utaniona kwa sababu tuko kwa barabara ndio utavaa mask vizuri. Nikiondoka hauvai mask vizuri. So lazima pia wewe uchukue ile personal responsibility. Kwa hivyo tunawaomba madereva na wale abiria ambao wanaabiri matatu, tafadhalini tutii sheria ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kupunguza huu ugonjwa. Ni hayo tu.
Jina naitwa Naomi Mutie Kamala. Mimi ndio waziri wa uchukuzi katika Machakos County Government, na leo nimekuwa nikitembea katika vituo katika barabara kadha kadha za kaunti. Nimeenda Machakos Wote Road nikiangalia vile wananchi na wenye matatu wanabeba wananchi, na nimekuta ya kwamba wamesikia wito wetu ya kuwa wabebe asilimia 60, that is 60% of their carrying capacity, na sijakutana na matatu yoyote imefanya overloading. Wameheshimu sheria. Pia nataka niwapongeze askari wetu wa national government na pia askari wetu wa county inspectorate wanafanya kazi nzuri. Ningewahimiza tu waendelee hivyo hivyo, ndio tuweke bidii mpaka hii curve ya COVID-19 iteremke, ndio tuweze kufunguliwa uchumi na tuendelee na maisha yetu. Leo ni siku kama ya tano tangu tuanze unyunyizaji wa dawa katika matatu. Nimeona katika kila bus park, nimeona hapo Machakos wamefanya kazi nzuri, nimekuta matatu zikiendelea kupigwa dawa. Sasa niko hapa Chumvi na nitaelekea Mlolongo pia niangalie, lakini ripoti ambayo ninapata kila siku naona wanaendeza kazi nzuri. Wenye matatu wanapeleka matatu zao zipigwe dawa, na naambia wananchi ya kwamba COVID is real, kila mtu avalie barakoa na pia angalia usibebe na gari yenye imejaa watu sana. Mkae kama ni Nissan 14 seater inabeba watu 7 na dereva mtu wa 8. Kwa hivyo naomba kila mwenye matatu apeleke gari yake, kama ako Matuu apeleke Matuu bus park, kama ako Mlolongo apeleke Mlolongo bus park, kama ako Machakos apeleke transport yard hapo opposite Machakos Boys, kama ako Kangundo Tala apeleke Tala, na kama ako njia ya kwenda Kangundo apeleke Malaa. Na nashukuru, na tukifanya